Church leadership.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Huyu MCA ni wa Embakasi East. Kwa hivyo tafadhali, akiongea tena mnaita mwingine. Tafadhali. Okay, nitawapea nafasi. Unaona hapa nje? Hapa nje hakikisha we will address wananchi hapo. Ndio sasa tupige ile siasa mzuri. Hapa tuko kwa kanisa. Tafadhali. Tafadhali. Tuheshimu kanisa. Kama hakufurahishi sawa, kama anakufurahisha sawa, lakini tuheshimu nyumba ya Mungu.
Yes, Your Excellency, the church leadership, all protocols observed. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haya, kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Karani. Mimi nimetoka hapa Embakasi East, jirani wenu, area ile inaitangwa Utawala. Mnajua Utawala? Huko airport. Huko airport ndio unajua mimi nalalanga pale karibu na airport. Kuna siku moja 2023 Wahindi niliona huko wakijaribu kusongeza beacons. Nikaenda nikawapiga picha, nikapelekea Riginji, kumbe ni wale watu walikuwa wanaitwa Wandani. So mimi ndio niliona Wandani wakikuja kunyakua airport. So niko hapa leo kuleta my party leader. Tumekuja hapa tuweze kuabudu na nyinyi, na nimefurahi sana, na niko na salamu za kutoka Utawala. Tunahudumu pale Utawala PCA. Mmepokea salamu za Utawala. Niseme nimefurahi sana nikiwa hapa, especially kulingana na teachings za leo. Our parish minister amegusia mambo ya leadership, na tumeambiwa sisi kama leaders we should walk the talk. Na niseme manake niko hapa ni mzuri ya kwamba hii leadership yenye tuko nayo, we are not happy in Nairobi. It is time sisi kama leaders, MCA wenzangu pale CTO, mambo imeharibika sana. Tulipeana uongozi without a cost, na ule mtu akachukua ile uongozi na anaitumia vibaya. So this time round, hata kabla ile siku ifike ya 2027, sisi kama leaders we should call Governor Sakaja, manake haiwezekani Mama Rusi kila financial year tunaweka budget ya kumaliza ile building yenye iliachwa na NMS na ifanyikangi, na pesa tunaweka na tunakusanya ushuru na kazi ifanyiki. Mambo ingine, ndishi na county, mnaona tuliahidiwa tutaletewa mashine ya kutengeneza chapati milioni 5. Imekuwa ni promise za uongo. Kwa hivyo sitachukua mengi, wacha nikatie hapo, tutaongea huko nje. Mungu awabariki.
Tafadhali tupatie Mwangi wa M-Pesa. Mwangi wa M-Pesa, tafadhali dakika moja tu nitawapea nafasi hapa.
Thank you.